Wizara ya Afya imetangaza kukomesha visa vya utepetevu miongoni mwa wahudumu wa afya kama njia moja ya kuhakikisha kuwa visa vya wagonjwa kupoteza maisha yao wanapofikishwa hospitalini vinazikwa katika kaburi la sahau. Waziri wa Afya Cleopa Mailu amesema kuwa serikali haitakubali kuona kuwa visa kama hivyo vinatokea tena. Nelson Mzee na taarifa hiyo kwa kina.
I'm Stephen Kaboro, an economist and also the project
Ni kongamano lililoleta pamoja viongozi katika Wizara ya Afya kwa minajili ya kupiga msasa yanayohusu wizara hiyo.
People working under you, encourage them, not demoralize them.
Waziri wa Afya Dr. Cleopa Mailu amesema kuwa Wizara ya Afya inajizatiti kuhakikisha kuwa huduma za afya zinatolewa kwa Wakenya wakati wowote bila kubagua. Aidha, waziri huyo amekashifu visa vya utepetevu miongoni mwa wahudumu wa afya na kutaja visa vya hivi majuzi vya kutolewa kwa huduma legevu za afya. Hivyo basi kutoa wito kwa Wakenya kuripoti visa kama hivyo ili hatua za haraka za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wahudumu watepetevu.
What I can ask Kenyans is to be able, when an incident occurs, it's important to report it to the management of the institution. You can report it if you are not satisfied to the board or respective chapters of councils which we have. Within a fair period, that has to be investigated and a verdict come. And then people have choices. You can go to court, you can be satisfied with the way the matter was conducted, and you can know this was avoidable or non-avoidable. This is what we would encourage people to do.
Vilevile, Cleopa amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa wananchi wote wanapata bima za huduma ya afya kwa wakati ufao.
But the key thing is ensuring that NHIF does give us universal coverage. Every Kenyans, beginning next financial year, especially the poor, or even this money for women, we shall be able to give every woman a card, whether we call it Jubilee Insurance or Uhuru card or something, whereby they go and access care without negotiating with anybody.
Kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa huduma bora za afya zimemfikia mwananchi wa kawaida, Cleopa ametangaza kuwa serikali inapania kufungua shule za mafunzo katika kila kaunti kabla ya mwisho wa mwaka huu.
I think for the last 1 year we have opened eight of them, and now we have 50, and we are continuing to open. The only we have to balance, because after devolution, some counties found themselves with two and others without, and that where there isn't is where we are going. If there was a provincial hospital and another hospital, you find they have two. The idea is to be able to have a college in every county.
Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Nelson Mzee.